Haleluya, ndugu ambao mnatufuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi au Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba asubuhi ya leo tena niweze kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena ni siku ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu, na hebu tuweze kujiunganisha na yeye tena kusikia kile ambacho anacho kwa ajili ya maisha yetu katika siku ya leo. Naomba nisome katika kitabu cha pili cha Wakorinto au waraka wa pili kwa Wakorinto sura 9 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nizungumzie habari ya kwamba ukarimu ndio kipimo cha mafanikio. Ukarimu ndio kipimo cha mafanikio. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuna namna nyingi ambayo tunapima mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa, na mara nyingi kipimo ambacho tunapenda kukitumia kama wanadamu, tunapenda kuangalia wingi wa mali anazomiliki. Wingi wa mali anazomiliki ndiyo wengi tunakitumia kama kipimo cha kwamba mtu amefanikiwa au mtu ni tajiri, mtu ana vitu vingi, tunasema huyu ni tajiri. Asiyekuwa na vitu vingi tunasema huyu si tajiri, kwa sababu tunapima utajiri kwa mambo tunayoyaona yako kwake yanamzunguka, mali tunazoziona zinamzunguka, tunazipima kama ndio utajiri. Lakini Biblia haitazami utajiri katika sura hiyo. Biblia inatazama utajiri katika namna mtu alivyo tayari kutumia hicho alicho nacho kwa ajili ya kuhudumia au kukirimu watu wengine wenye mahitaji. Hicho ndicho ambacho Biblia inakitumia kama kigezo au kipimo kwamba huyu ni maskini au huyu ni tajiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wako watu walio na vingi au walikuwa na vingi katika maandiko, lakini walionekana kama maskini kabisa, hawana chochote, wanaosema wametajirika, lakini utajiri wao hauonyeshi alama yoyote kwa jamii inayowazunguka. Hakuna alama yoyote ya utajiri wao kwa watu walio karibu nao. Hakuna alama ya utajiri wao kwenye jamii ambayo iko pamoja nao, wala kwenye makanisa ambayo yanazunguka, katikati ya wahitaji ambao wako pamoja nao, wengine hata kwenye koo zao. Hakuna alama ya utajiri wao ambayo inaonekana. Ni wao tu peke yao kama kisiwa, anaonekana ana utajiri, anaonekana na vitu, lakini hata ndugu walio karibu naye, wengine wa familia yake mwenyewe, kwa maana ya jamaa yake, ukoo wake, hata hakuna alama inayoonyesha huyu katoka hatua moja amewazidi wenzake, kwa sababu hakuna wanachopokea wala hakuna kitu chochote kinachoweza kuonekana kama anaweza kufanya kuwainua, kuwatoa hatua moja kwenda nyingine. Biblia ina rekodi za watu kadha wa kadha katika maandiko waliokuwa matajiri na utajiri wao ukawa baraka kwa watu wengine, lakini Biblia ina rekodi pia za watu walikuwa ni matajiri, lakini utajiri wao haukufanyika baraka kwa mtu awaye yote wala kwa jamii ya waaminio. Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Nabali katika nchi ya Israeli, maeneo ya milima ya Karmeli, ambaye Alikuwa ni tajiri kwa mujibu wa maandiko, kwa maana ya kumiliki kondoo wengi na mali nyingi, lakini mtu huyu maisha yake yalikuwa na tabia ya kuwa mlevi, lakini mtu mwenye dharau, na kwa sababu hiyo utajiri wake haukuwa na maana yoyote, kwa sababu ulikuwa huwezi kusaidia hata watu wanaomzunguka, ulikuwa hawezi hata kufanyika baraka kwa watu walio karibu naye. Lakini unaweza kuangalia utajiri wa mtu anaitwa Ibrahim, ambaye yeye katika utajiri wake hata alikuwa anaweza kugawa kwa Bwana sehemu ya 10, na alikuwa anaweza pia kusaidia watu wengine. Alikuwa na watumwa wengi tu katika nyumba yake zaidi ya 300. Kulipotokea vita jirani na mmoja wa ndugu zake akawa ametekwa, Ibrahimu hakuwa na jeshi wala hakuwa mfalme, lakini kwa kuwa ni tajiri anamiliki wa vijana wengi tu watumishi wa nyumbani kwake, aliwageuza kwa jeshi na kaenda kapigana vita akawakomboa. Na hata alipoleta nyara hakuchukua chochote kwa ajili yake, lakini alikuwa ni tajiri wa moyoni. Utajiri wa kweli uko kwenye moyo. Utajiri wa kweli unaishi kwenye nafsi ya mtu, hauishi kwenye vitu anavyomiliki. Angalia utajiri wa Ibrahim. Ibrahim anamwambia mfalme wa Sodoma na wenzake, anawaambia chukueni nyara zote hizi, na mimi sitachukua chochote isipokuwa labda kile ambacho vijana hawa waliofanya shughuli watakachopata, lakini vingine vyote chukueni. Asitokee mtu akasema mimi nimemtajirisha Ibrahimu. Huo ni utajiri wa kweli. Ungekuwa sio utajiri wa kweli, nataka nikuhakikishie kwamba angesema mimi ndio nimefanya kazi, mimi ndio nimewasaidia, kwa hiyo ninyi rudini majumbani kwenu, lakini mali na vyote nilivyopata huko katika vita hivyo ni vyangu, wala ninyi mtu yeyote asizungumzie habari ya kuchukua chochote. Shukuru tu kwamba nimewasaidia, nimepigana vita. Fikiria mtu tajiri kama Daudi. Daudi alikuwa ni tajiri, akawaza katika utajiri wake kujenga nyumba ya Mungu. Lakini hata miaka alipokuwa hajamiliki vitu vingi wala hajawa mfalme, alienda kupigana vita akiwa na kikosi cha vijana waliokuwa wakimfuata, watu waliokuwa kama 600 hivi, na miongoni mwao kuna watu walichoka wa kufika mwisho. Kusoma katika kile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 30, alikuwa ameenda kupigana na Wamaleki kwa sababu Wamaleki walikuwa wamemvamia kituo chake cha Siklag. Lakini Daudi alipokuwa amekwenda kupigana kurudi na nyara nyingi sana, wale maskini wa rohoni, maskini wenye umaskini wa moyoni, walisema hawa 200 waliochoka hawakwenda kupigana vita, tusiwape chochote, tuwarudisheni tu mali wake zao na watoto wao. Kwa habari ya mali wasichukue chochote, kwa sababu hawakwenda kupigana vita. Lakini Daudi akasema hapana, yeye ambaye amelinda vyombo na yeye ambaye amepigana vita, wote tumefanya kazi sawa sawa, kwa kila mmoja atapata sawa sawa. Huo ndio tunaita utajiri. Ukarimu ndio alama ya utajiri, ndio kigezo cha utajiri. Waangalie watu kama Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri kwa mali, lakini ukisoma sura 29 ya kitabu hiki cha Ayubu unaweza kuangalia namna Ayubu alivyokuwa moyo wake. Alikuwa si tajiri tu wa mali, lakini alikuwa ni tajiri pia wa moyoni, kwa sababu ndani ya moyo wake kulijaa ukarimu mwingi sana. Hebu ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura 29, anasema kwa kinywa chake mwenyewe akiyashuhudia mambo ambayo alikuwa akiyafanya katika utajiri wake. Mstari wa 12 anasema, sura 29 Ayubu, kwa sababu nalikuwa maskini aliyenijia, na yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, na nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ikawa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anasifika katika maandiko kwamba alikuwa tajiri, lakini utajiri wa Ayubu haukuwa katika mali tu anazomiliki. Utajiri wa Ayubu ulikuwa katika Wingi wa ukarimu uliokuwa ndani mwake, wingi wa utajiri uliokuwa moyoni. Hakuona vitu wala kuvita vitu kama ni ngome yake. Akaweka moyo wake kwamba vitu vyake ndio tumaini lake, lakini tumaini lake lilikuwa katika Bwana, na kwa hiyo akajawa na utajiri mwingi wa utoaji, utajiri mwingi wa kuwasaidia watu wengi walikuwa wahitaji, watu wengi waliokuwa wanahitaji kuvushwa na yeye, kushikwa mkono na yeye, ili kwamba awavushe. Aliwavusha kwa sababu utajiri wake ulikuwa katika moyo. Mimi nataka niseme katika asubuhi ya leo, wale ambao Mungu anawabariki au mnataka kubarikiwa, labda nitumie neno hilo, mnataka kubarikiwa, usitafute wingi wa vitu, tafuta wingi wa ukarimu. Maandiko yanasema kwa kadri unavyoongeza wingi wa ukarimu, Mungu naye ataongeza wingi wa kukupa, kwa sababu anajua kwamba watu wengi watabarikiwa kwa sababu ya kubarikiwa kwako. Ndicho kitu Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba wewe utakapobarikiwa, wewe nawe utakuwa baraka, utabarikiwa. Lakini haitoshi tu kubarikiwa kama huwezi kubarikiwa na wewe ukawa baraka. Haitoshi kubarikiwa kama unaweza kubarikiwa, kanisa unalosali usiwe baraka ndani mwake. Haitoshi wewe kubarikiwa kama wewe umebarikiwa, serikali yako isione baraka, wala nchi yako isione baraka ya kubarikiwa kwako. Haitoshi wewe kubarikiwa ikiwa watu wengine hawatapata baraka kama wewe ulivyopata baraka, ukawa sababu ya baraka yao. Haitatosha kubarikiwa kwako. Kubarikiwa na baraka ya kweli na utajiri wa kweli utakuwa na maana kama kubarikiwa kwako kunaonekana kwenye ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu, nyumba ya Mungu, kuna kubarikiwa pia, kwa sababu wewe umebarikiwa. Kila ambacho umepata, kuna namna ambavyo Mungu naye na ufalme wake wanajengwa au wanabarikiwa. Unajenga ufalme wa Mungu kwa kutumia kile ambacho Mungu amekubariki. Watu wenye haja na mahitaji wanaweza pia wakabarikiwa, wakaimba, kwa sababu wewe umefanyika sababu ya furaha yao. Mungu wa mbingu na nchi akikubariki katika moyo namna hiyo, wewe ni tajiri kupita tajiri mwenye vitu vingi na mwenye mali nyingi. Ukibarikiwa kuwa na moyo wa ukarimu, moyo ambao unafanyika baraka kwa wengi, unafanyika baraka kwa ufalme wa Mungu, unafanyika baraka kwa jamii, wewe umebarikiwa zaidi ya anayemiliki mali nyingi ambazo watu wanalia na watu wanalaani. Anazitumia kunyanyasa, anazitumia hata kudhulumu wengine wasiokuwa nacho. Anatumia mali hizo hizo kupokonya walio na vichache nao wavipoteze, kwa sababu yeye ana vingi, anavitumia kupokonya hata watu wengine. Huo si utajiri, huo ni umaskini, maskini wa rohoni, maskini ambaye moyo wake ni maskini. Ana vitu na fikra za utajiri, sorry, ana fikra za umaskini, japokuwa ana vitu vinavyoonekana kama tajiri. Lakini kuna watu hawana vitu vingi, lakini wana fikra za utajiri. Ni watu si maskini. Ndani ya fikra zao hakuna umaskini, ndani ya mtazamo wao hakuna umaskini, ndani ya mioyo yao hakuna umaskini. Wanaonekana kwa nje kama hawana vitu vingi sana, lakini ndani mwao ni kama wana vitu vingi sana, kwa sababu ndani mwao kumejaa utajiri, kumejaa utajiri. Wana moyo wa utajiri, wana fikra za utajiri, wana mitazamo ya kitajiri, kwa sababu wana vitu vingi. Kwa hiyo kuna matajiri wasio na vitu vingi na kuna maskini wenye vitu vingi. Kuna matajiri wasio na vitu, lakini kuna maskini walio na vitu. Hicho ndicho Biblia inasema. Nikimalizia katika maandiko ambayo nilikuwa nimeyasoma, Mungu kwa kutumia Mtume Paulo anasema apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Akasema kila mtu atende kama alivyokusudia, si kwa lazima wala si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpende yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Mungu aweza kuwapa kila mnachohitaji, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tafsiri ya Mungu kukubariki, kukupa vyote anavyokupa, ni kwamba uongezeke na wewe katika matendo mema.
Ni kwamba anataka aone namna unavyoongezeka kwenye matendo mema. Ukipewa vingi usikue kwenye matendo mema, wewe bado ni maskini, na yawezekana huo huo unyimivu ukakufanya ukapoteza zaidi. Lakini maandiko yanasema ukiwa na riziki za kila namna unapaswa kuzidi sana katika kila tendo jema. Mungu ninayemtumikia akunemeshe kwa kukupa moyo wa utajiri. Mungu akupe moyo wa utajiri katika jina la Yesu. Amen. Baba Mtakatifu, nimesema neno ambalo ni la muhimu sana kwa maisha yetu, hasa katika miaka tuishipo duniani. Ulitoa mfano wa tajiri na maskini Lazaro, na namna mambo yalivyokuwa, jinsi ambavyo maskini Lazaro alikuwa ameteseka katika nyumba ya mtu ambaye alionekana tajiri, lakini moyoni maskini. Lakini alikwenda katika furaha baada ya maisha yake ya duniani, na tajiri aliyekuwa tajiri wa vitu na maskini wa moyo alienda katika mateso makubwa baada ya maisha yake ya duniani. Ninaomba mambo haya yafanyike somo kwetu sote tunapokuwa tukitamani kwamba utubariki, utuzidishe na utumilikishe. Ubariki kazi zetu na ubariki maisha yetu. Tujue unatubariki kwa nini na ni kwa sababu gani tunataka tumiliki vitu. Neema yako imsaidie kila mmoja kupata maarifa na ufahamu huu katika jina la Yesu. Amen.